Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumanne tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 27 mpaka ya 33. Tusikilize somo lenyewe. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Amri ya Yesu ya upendo ni amri ambayo imesababisha hoja nyingi na mabishano ya aina aina. Upendo wa kweli unadai nini na mipaka yake iko vipi? Amri ya Bwana ya upendo ni chanya, kwani inamtaka mtu amtendee jirani yake kama yeye anavyotaka atendewe. Amri ya Bwana imesimama juu ya miguu miwili, haisimami kwenye mguu mmoja, kama ambacho ni chukizo kwako usimtendee jirani yako, au vitu ambavyo vinakukasirisha usiwatendee wengine. Uadilifu wa namna hii ni hasi. Uadilifu wa namna hii si mgumu kuishi, lakini ni tofauti na uadilifu unaomtaka mtu atumie akili na utashi kumtendea jirani yake kama anavyotaka atendewe yeye. Bwana Yesu anaweka swali: mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonesha fadhili gani? Mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hutendeana vivyo hivyo. Bwana anawataka wafuasi wake watende zaidi, wajionyeshe kuwa wao ni tofauti. Amri ya upendo inawabidisha kutenda zaidi ili kutimiza amri ya Yesu ya upendo. Mtu asijilinganishe na jirani yake kwa kusema, mimi natimiza amri ya upendo kwa sababu sifanyi kama jirani yangu ambaye anadhulumu majirani na kadhalika. Au mimi natimiza amri ya upendo kwa sababu naishi na kutenda kama jirani yangu ambaye anawatendea watu mema. Sawa, haya yote ni mema, lakini mfuasi wa Bwana anatakiwa ajilinganishe na Mungu. Tabia ya Kikristo haina budi kufanana na utendaji wa Mungu ambaye habagui kati ya mtu mwadilifu na muovu, kwani huwanyeshea mvua wema na wabaya, na jua lake huwaangazia wema na wabaya. Laiti kila muumini angeongozwa na sheria hii, watu tungeishi kwa amani, kwani kusingekuwepo mtu anayemtendea mabaya jirani yake. Watendee wengine unavyotaka kutendewa wewe. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Watu wengi tunajaribu upendo, tunawajali wale wanaotuhusu, tunaojua wataweza kutulipa, hatuwathamini wale wasio